Na kusalimu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa YouTube channel ya Amisi Hassani TV. Jina langu ni Amisi Hassan bin Tygo nikipatikana hapa katika jimbo la Iowa katika city ya Des Moines hapa Marekani. Karibu sana. Kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, share, like na comment. Leo nakwenda kufanya uchambuzi wa game ambayo ilifanyika leo katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu mkoani Kigoma katika wilaya ya Kasulu ambapo gemu ilikwenda kuisha 7-7 kwenye mikwaju ya penalty ambapo tena iliisha kwa kufanyiwa vurugu tena kufanyika katika huu mchezo. Ikumbukwe kuwa huu ni mchezo sasa wa marudio, kwa sababu mara ya kwanza tarehe 17 ilikuwa Jumanne walienda kucheza, lakini tena mpira uliisha kwa vurugu tena kwenye mapenalty vurugu ilikwenda kufanyika. Sasa leo nakwenda kufanya uchambuzi katika hii game. E bwana, game ilianza vizuri kikweli. Mtanange ulikuwa mzuri na wa kuvutia. Nimependa utulivu wa mashabiki mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, kwa maana ya zile dakika 45 za pili na maprolongasio, walienda kwenye maprolongasio na kila kitu kilikuwa safi mpaka hapo. Prolongasio ya kwanza ikafanyika dakika 15, prolongasio ya pili kwa maana dakika 15 nyingine wakashindwana, lakini unaweza ukaona game ni jinsi gani ilikuwa ina possession kiukweli, kwa sababu kuna mipira ambayo nilikuwa chupu chupu, okay, ambayo niseme golikipa ambaye ameokoa mipira mingi sana, shout out kwake. Sasa naenda kufanya uchambuzi wa hii game. Kwanza, kitu cha kwanza tunapenda tujue mashabiki wa D1 walikuwa upande gani? Mashabiki wa D1 walikuwa upande gani na mashabiki wa Bilombe walikuwa upande gani? Tuanze kujua hapo. Na kwenda kukutajia penalty. Penalty zilipigwa kama ifuatavyo. Penalty ya kwanza kwenye timu ya Bilombe alienda Braza Sadi ambaye ni namba 21 akafunga. Upande wa pili akaenda Lebon bin Lebo akafunga namba 19. Upande wa Bilombe Kabwe akaenda mtu wa pili Kabwe Raymond ambaye ni namba 9 akafunga. Upande wa D1 mtu wa pili kupiga alikuwa ni Valente akafunga. Upande wa tatu Kilozo ambaye ni namba 15 alishindwa mkwaju wa penalty, ambapo huku kwa upande wa D1 namba 10 ambaye ni Mr Energy Daddy Rodriguez alifunga mkwaju wa penalty. Penalty ya nne ikaenda ikapigwa ambaye alipiga ni Jean Kaula, huyu ni captain wa timu ya FC Bilombe akafunga. Kwa upande wa pili, upande wa D1 namba 16 ambaye alikuwa ni Morrison, ndo mtu wa nne kwenye timu ya D1 kwenda kupiga pena, alishindwa penalty. Mtu wa tano ambaye ni namba 14 Super Gabriel, huyu ni Fiston akafunga, ndo alikuwa mtu wa mwisho kwa maana ya mtu wa tano kwenye awamu ya kwanza mapenalty akafunga. Kwenye upande wa D1 namba mchezaji wa tano ambaye alikuwa ni namba 17 Ilembo akafunga. Hapo awamu ya kwanza penalty ikakuwa 4-4. Okay? Wakaendelea na mapenalty. Upande wa Bilombe akaenda Iritie namba 11 akafunga. Upande wa D1 Ishauka namba 20 akafunga. Upande wa Bilombe mchezaji wa saba ambaye alikuwa ni Nasri namba 3 akafunga. Kwa upande wa D1 namba 22 alikuwa Levier akafunga. Mchezaji wa mwisho wa timu ya Bilombe ambaye alikuwa ni namba 13 Kiba akashindwa penalty ya mwisho. Akashindwa penalty ya mwisho, tuelewane vizuri. Gabi akashindwa namba 13 akashindwa penalty ya mwisho. Hapa jumla ya penalty ambazo Bilombe ilipiga ni mikwaju, wakakuwa wanafunga goli 6, wakakuwa wanashindwa 2. Huku D1 kwenye penalty 7 ikakuwa inafunga penalty 6. Okay, ikashindwa moja. Kukakuwa kunabakia penalty moja ya mwisho ya timu ya D1 ambayo hii kitaalamu Bilombe, I mean D1 ingefunga basi ingechukua ushindi.
Isingefunga basi tena wangeendelea na penalty, lakini ilikuwa ishaanza kuwa usiku. Hizo ndo penalty zilienda pigwa. Shida ilianzia wapi? Shida inasemekana mshika kibendera wa upande wa huku, tukumbuke huku ndo D1, upande wa huku ndo D1 ilikuwa, na upande wa kule ndo Bilombe ilikuwa. Ngoja nikuchezea hapa kidogo.
Na timu ya Jeshi Bilombe jumla mashabiki wanainuliwa hivi. Anaenda mchezaji sasa watano upande wa timu ya D1 na tayari watano amefunga upande wa timu ya Jeshi Bilombe. Anaenda mchezaji Jomari Ilembo, jezi nambari 15, akishinda nusu fainali moja kwa moja na Jomari, moja kati ya mafundi hatari sana, anaweka
Okay, unaona hapa, hawa ndo mashabiki wa D hao. Unaona kwenye mashabiki wa D wanafurahi hapa, si mnajionea wanainuka.
4-4 sasa.
Unaona kule upande wa Bilombe hawainuki, na maana huu upande wa huku ndo kulikuwa mashabiki wa Bilombe wanasikitika. Huku ndo kulikuwa upande wa D. Ina maana kuanzia hapa kwenda pale ilikuwa ni mashabiki wa Bilombe.
Wachezaji kikao cha kupiga
Kuanzia hapa kwenda huku ilikuwa ni mashabiki wa D. Sasa huku ndo linesman huyu mshika kibendera.
anaenda Eritie,
Huku kote ni mashabiki wa D ndo walikuwa. Na ndo kwenye kwa mshika kibendera, ndo kulikuwa mshika kibendera aliyepigwa ngumi, kama alipigwa ngumi, kama alipigwa kitu gani.
Jezi nambari 11 mgongoni,
Okay.
mfungaji wa bao
Ngoja tuone hapo. Uone sasa mashabiki wa Bilombe wako wapi, ndio utajua hapa. Angalia vizuri.
Eritie anaenda kama endi.
Angalia vizuri.
Eritie cheza
Unaona huku ndo kuna mashabiki wa Bilombe.
kia wrong way,
Hii ni kasi
inakubali ile,
Mashabiki wa Bilombe wako huku wanafurahi, huku wanahuzunika, ambako huku ndo kwenye mashabiki, huku ndo kuna mashabiki wa, huku ndo kuna mashabiki wa D.
anaweza akapiga anaenda kupiga penalty. Nani sasa?
Unaona huku mashabiki wa Bilombe, huku wa D. Sasa linesman, mshika kibendera aliyepigwa alikuwa upande gani? Tujiulize kwanza hivi. Alikuwa ni upande wa D. Mshika kibendera alikuwa upande wa D. Kasako TV haikuendelea na kurekodi kwa sababu ya vurugu ilivyoanza kujitokeza. Shida ilianzia wapi? Shida ilianzia wapi? Okay? Shida ilianzia ambapo mchezaji wa mwisho wa timu ya Bilombe kwenda kufunga, kwenda kupiga penalty, alivyoshindwa mchezaji wa mwisho huyu namba 13,
Kipa fundi wa kabumbu kutoka jezi nambari 13
namba 13, tuangalie, tuende na mambo polepole, atukurupuke kwenye uchambuzi. Unaona mashabiki wa D wanainuka huku, ina maana wamefurahi yeye kushindwa. Unaona mashabiki wa D wako upande, mashabiki wa D wakaanza kuingia uwanjani.
anautoa
Unaona mashabiki wa D walianza kufurahi wakati hii ilikuwa ni penalty ya mwisho ya Bilombe. Wenyewe mashabiki wa D walikuwa, I mean, D ilikuwa bado haijapiga penalty yao ya mwisho. Lakini mashabiki wa D walianza kuingia uwanjani wakafikiria mpira umeisha. Twende polepole, okay? Ngoja kwanza ninywe maji.
Nani sasa? Nani kukata ticket? Nani kukata ticket?
Okay?
Nani kukata ticket?
Unaona vizuri? Mashabiki wa DE wakaanza ingia uwanjani baada ya mchezaji namba 13 wa Bilombe kushindwa penalty. Ndo kwenye vurugo ilianzia sungusungu huyu. Huu upande wa DE ndo kwenye mshika kibendera alikuwa, ndo kwenye alipigwa ngumi.
Wa timu ya Otra baada ya kucheza nje,
Unaona eh? Alafu hii ngoma haijamalizia. Huku Bilombe, huku DE.
mchezaji Giba akashinda
Huku ndo linesman alikuwa na ndo linesman alipigwa huku.
akifunga penalty sasa fundi Belfa na moja
Okay? Ndo fujo ilianzia huku.
watakuwa wanapata tiketi ya kucheza hatua ya nusu dhidi ya timu ya Itakuwa ni
Captain wa Bilombe na watu wachezaji wa Bilombe hapa.
Ijumaa
Kama utaangalia vizuri, mshika kibendera huku nyuma, mshika kibendera anaanza kujishika mkichwa. Ina maana alipigwa na mtu ambaye hakujulikana, lakini waliokuwa upande wa huku ndo atajua, wanajua nani alimpiga mshika kibendera. Twende polepole, okay?
kashindwa penalty, wala hata hashangai akifunga penalty.
Twende polepole.
Sasa fundi Melva na moja kwa moja Tanzania wanapata tiketi ya kucheza hatua ya nusu fainali dhidi ya timu ya Jamas.
Unaona huku hawa ni mashabiki, inaonekana hapa mashabiki wa D1 wanaanza kukana eti hatujafanya tukio. Huku mshika kibendera huyu anaanza kujishika. Utaangalia vizuri kupitia Kasako TV.
Ijumatatu hii kasoro siku moja tu ya kesho.
Alipigwa na nani? Huku ndo kwenye mashabiki wa D1 wapo. Mashabiki wa D1 hawa. Hawa ndo mashabiki wa D1.
Melva fundi wa kabumbu, familia inakutegemea brother.
Okay? Mshika kibendera ashapigwa. Hapo ndo game Kasako TV ilimaliza kurekodi mpira. Okay? Sawa. Twende sasa, tuendelee. Baada ya mchezaji wa Bilombe ambaye alikuwa ni namba 3 kwenda kupiga penalti ya mwisho akashindwa, mashabiki wa timu ya D1 walianza kuingia uwanjani, na hapo ndo shida ilianzia. Nianze kulaumu kwanza kamati ya maandalizi, kwa maana ulinzi na usalama walikuwa wapi mpaka kuruhusu penalti zote zilianza vizuri. Kuna walioshindwa, lakini hakuna mtu aliingia uwanjani. Kwa nini ulinzi na usalama walishindwa kuzuia vurugu? Walishindwa kuzuia wachezaji, I mean mashabiki kuingia uwanjani, wakati kuna penalty ambazo walishindwa. Kuna wa Bilombe alishindwa na kuna wa D1 alishindwa, lakini sikuona mshabiki ambaye aliingia uwanjani. You got my point. Lakini baada ya mchezaji wa Bilombe kushindwa goli, ikaonekana mashabiki wakaanza kuingia uwanjani. Ikumbukwe hapo bado kuna bakia mchezaji wa mwisho wa D1 aende kufunga, ambapo angefunga goli ingekuwa ni ushindi wa D1. Angeshindwa ingeendelea, kungekuwa uwezekano wa kuendelea, kwa sababu hii ni mara ya pili tena wanacheza tena tena, mechi ilale isingeonesha picha nzuri. Shida ilianzia wapi? Baada ya mshika kibendera kupigwa, captain wa timu ya Bilombe kama kiongozi wa timu mle ndani alienda kutetea kule ku nani? Alienda kutetea aiza kuongea na marefari na wale wengine viongozi wa mechi. Akasema hivi, mechi haiwezi kaendelea kwa sababu mshika kibendera tayari ameshaumia. Oses alikuwa pale. Oses akauliza, okay, je, sheria zenu zinasema hivyo, zinasemaje? Mshika kibendera akiumia, akiumwa ghafla, huwa mnafanyeje? Eti huwa tunambadilisha na tunaweka mwingine na game inaendelea. Hivyo akapelekwa kwenye garandinga ule mshika kibendera akapelekwa hospitalini. Oses alisema hivi, waende wapige penalty ya mwisho, ende kupiga penalty ya mwisho. Fujo ikaendelea. Bilombe ikasema hakuna penalty itapigwaje wakati mechi ya Gisporo kuna shabiki alimfanyaga tu referee hivi na mechi ikaisha, wakasema haiwezi kaendelea. Yule ambaye alifanya utovu wa nidhamu kwa maana ya kumpiga referee au mshika kibendera atachukuliwa sheria za kinidhamu na atakuwa amefutwa kwenye ligi au atakuwa amechukuliwa point. Sasa swali linakuja, mshika kibendera alipigwa na kina nani? Lakini gisi niliona hapa, okay, mshika kibendera alikuwa upande wa D1. Swali inakuya, je, mashabiki wa D1 wanaweza wakampiga mshika kibendera kivipi wakati wenyewe ndio walikuwa washakuwa na advantage penalty ya mwisho? Tuongee kama watu wazima tafadhali, tuongee kama watu wazima. D1 tayari ishakuwa na advantage. Kulikuwa na ulazima gani wa kupiga referee au ule linesman? Je, ni mashabiki wa D1 walifanya hivyo? Hapo ndo kuna utata. Mtu aishakuwa na advantage, je, anaweza akampiga Mshika kibendera kivipi? Kivipi anaweza kampiga kibendera? Utata ndo unakuja hapo. Je, mshika kibendera alipigwa na nani? Na kwa nini gemu haikuendelea? Basi okay, mshika kibendera alipigwa. Kwa nini wakafanya mabadiliko mapema ili ile penalti ya mwisho iende kupigwa? Unajua kuna vingine vitu viko vinatupashia aibu sana Afren. Ningeomba hii Afren ambayo iko sasa hivi, shirikisho la mpira wa miguu katika kambi ya wakimbizi na Nyarugusu Afren, ifike muda sasa wajiuzuru, kwa sababu hii kazi hawaiwezi, vinawashinda. Vinawashinda. Huu mpira wa kambini Nyarugusu unaharibika kwa sababu ya rushwa, na rushwa inasababishwa na watu ambao wako huku Marekani, Ulaya, ndio watu wako wanaharibisha mpira. Ile kuongaonga marefari 500,000 200,000 kwa sababu tushinde game iko inaharibu mpira wetu. Huu uzembe wa kufanya maamuzi wa marefari na malinesmen unatokana na rushwa. Wako wanashindwa kubalance vitu kwa sababu ya walipewa pesa, wanakuja kuharibu mpira. Kulikuwa na ulazima gani tena wa mechi ya leo kulala? Kwa nini ile penalty ya kupigwa? Watu wanasema eti ilikuwa ishaanza kuwa usiku. Usiku penalty huwa inapigwa tu. Okay? Hiyo inapigwa. Si ilikuwa inabakia moja tu ya mwisho. Je, huyu mshika kibendera alihongwa ili ajifanyishe alipigwa kwa sababu alete azoofishe na apoteze muda ili game ishe tena hivyo? Hapo kuna utata. Kuna rushwa ziko zinatembea kwenye mpira, yani mpira wa kambini kuna rushwa ambazo ziko zinaendelea. Hii sio kwa bure. Haiwezekani kuna bakia tu mpira wa mwisho wa penalty, nani penalty ya mwisho ya DE kutokea tena ingine vurugu. Na kuna kitu nimesikia eti Jean Kaula ambaye ni captain alinyang'anya mpira. Akanyang'anya mpira kwa nini? Unajua Kasako TV haikumalizia hii game. Lakini kwa kufuatilia sasa kuna vitu tofauti tofauti vilitokea tokea. Kuna mchezaji Abu wa DE, namba 4 wa DE. Yeye alikuwa hajapangwa kwenye kupiga penalty, lakini alionekana kwenda kuchukua mpira na kwenda kupanga ile penalty ya mwisho. Je, Abu alikuwa kwenye lista ya kucheza ya kupiga penalty? Kwa nini aingie uwanjani na kwenda kupanga mpira pale? Nilibahatika kuongea na Jean Kaula ambaye ni captain wa timu ya Bilombe. Alisema hivi, ndio kweli yeye alienda kuchukua mpira, lakini alienda kuchukua mpira kwenda kumkabidhi referee, kwa sababu referee ndo kiongozi na msimamizi wa mechi na yeye ndo ana mamlaka ya kumaliza mechi muda wote. Kwa hiyo akaenda kumrudishia mpira wake ili yeye afanye maamuzi. Je, wataenda kupiga penalty au je? Na kwa nini wasikose kupiga penalty? Shida ilikuwa wapi mpaka penalty isipigwe ya mwisho? Mshika kibendera tayari alishaenda kupelekwa hospitalini. Kwa nini Afren pale hakufanya kitu cha emergency cha kuweka mwingine mshika kibendera wa mwisho, I mean, wa mupya, kwa maana ya kufanya mabadiliko? Kwa nini hawakuchukua mwingine mshika kibendera au cover ile eneo ambapo ule mwingine ameenda hospitalini ili ile penalty ya mwisho ipigwe? Kwa nini? Sheria za kambi zinasemaje endapo mshika kibendera ataugonjwa au atapigwa au atapata emergency ile ya kiafya? Sheria za kambi zinasemaje? Ndugu zangu, kuna muda hivi vitu viko vinataka chosha. Kuna watu wanatacha mpira kwa sababu ni aibu, ni aibu, ni aibu. Hivi je, mechi tena itarudiliwa? Tusubirie uamuzi. Lakini neno langu la mwisho naenda nikasema mpira wetu viongozi wa Afrika wanauharibu na rushwa. Tafadhalini rushwa isiwaharibie. Mnakuja kutuaibisha. Mimi naweza nikaona ndio maana ligi za kambini huwa zinafungwa kwa sababu za vurugu vurugu za hivi. Mchezaji wa mwisho anatenda kupiga penalty, vurugu inakuja. Mashabiki wa DE wanasema eti sisi hatujampiga mshika kibendera. Tutampigaje mshika kibendera wakati sisi ndio tuko na advantage ya penalty tu ya mwisho? Yeye alifanya nini mshika kibendera? Alikosea sehemu gani? Alikosea sehemu gani?
Kuna watu wanasema eti Bilombe pia inahusika kwenye vurugu pia. Bilombe pia eti inahusika kwenye vurugu. Haiwezekani, wenyewe tayari wameisha shindwa penalti ya mwisho. Kulikuwa na haja gani tena ya kumfuata referee? Wenyewe si wameisha shindwa, wangekaa pale grupe yao ya wachezaji tayari wamesha shindwa penalti. Wenyewe walienda kufuata nini kule kwa referee? Okay, Bilombe, okay, mwe mwisha shindwa penalti ya mwisho. Mnashindwa. Mlisimama pale kwenda kumfuata referee kwa lengo gani? Watu wa Bilombe, wacheza captain na wachezaji wa Bilombe, mlisimama pale kwenda kumwambia referee kitu gani? Asimamishe mpira? Aharibu mpira? Mlikuwa na hoja gani ya kupenda kumwambia referee? Hoja ambayo Jean Kaula aliniambia akasema eti sisi tunasimamia misingi yao ambao walisema Waafrika walisema hivi, na mnukuu, linesman mshika kibendera akipigwa na kibainika alipigwa na mashabiki wa timu fulani, huo mpira utaisha, na wakibaini ni hiyo timu ambayo ilifanya hivyo, na ile timu itanyang'anywa pointi 3. Sasa swali inakuja, nani ndo alipiga mshika kibendera? Je, ni mshabiki wa Bilombe? Je, ni mshabiki wa DE? Mimi na wewe hatujui. Waliokuwa kule ndo watakuwa na la kuongea. Sisi tuko hapa Marekani, tuliangalia hapa, hawakutuonesha. Mechi haikufika mpaka mwisho, hatukuona vurugu. Kuna mambo mengi yalipitikana pale ambayo sisi hatukuyajua. President, kuna kila sababu na kuna kila haja ya kubadilisha timu yako. Mnatuaibisha. Ya, huo ndio ulikuwa uchambuzi wa leo. Kama mlivyoona, mashabiki wa Bilombe walikuwa huku, mashabiki wa DE, na ndio gisi mechi iliisha. Tunasubiria tamko kutoka kwa Afren na president wa shirikisho la mpira wa miguu kambini Nyarugusu, Afren, brother mzee nani Abe Kinwa. Ya, jina langu ni Amisi Hassan nikiwa hapa Marekani katika state ya Iowa katika siri ya Des Moines. Tafadhali kama hujasubscribe ningekuomba subscribe, share, like na kucomment. Tutaonana kwa wakati mwingine tena. Bye.